Mahakama ya Bungoma kuamuru kuzuiliwa kwake hadi siku ya Jumanne wiki hii ili kuruhusu maafisa wa DCI kufanya uchunguzi zaidi kuhusiana na kanisa lake na mafundisho yake. Sami Andika anaripoti kwa kina.
Kwa mara ya kwanza ibada katika kanisa hili la New Jerusalem lake mhubiri mwenye utata Eliud Wekesa almaarufu Yesu wa Tongaren haikuendeshwa kwa ukakamavu kutokana na ukosefu wake nyumbani.
Wale wenye Mungu alipea roho ya huruma, yaani wanihurumie tu.
Kulingana na mkewe anayefahamika kama Nabii Benjamin, maisha wanayopitia kwa sasa ni magumu na anatoa wito kwa serikali kumwachilia kiongozi wao.
Yeye mwenyewe akiwa kwa hii boma anashughulikia watoto wake venye wanakula, venye wanakunywa. Sasa hii mimi sinako mahali popote penye natoa kitu hata cha kusaidia watoto. Mimi ni maskini wa Mungu kwa hii dunia. Baba Mungu ndiye anayenichua maisha yangu ya kila siku.
Naye mfuasi wake kwa jina Nabii Zablon amehoji kuwa yale Yesu anayapitia ni maandiko matakatifu ambayo yanatimizwa, akiitaka serikali kuharakisha uchunguzi ili Yesu wa Tongaren arejee kwa huduma zake za kuokoa waliopotea.
Sasa yeye ako hapa kwa ajili ya maandalizi ya kanisa takatifu. Maana ukisoma Biblia mara mingi maandiko yanasema yeye amekuja kukomboa wale ambao wamemuongojea. Na ukiwa wa Mungu ati kila wakati lazima uweke roho yako tayari kwa kujaribiwa, maana kupitia kwa hayo majaribu ndiposa kazi yake Mwenyezi Mungu itatukukwa.
Aidha, malaika wa Yesu amehoji kuwa ni pigo kwa kanisa lake Yesu kutokana na ukosefu wake kwenye kanisa.
Sasa sisi tukiomba magereza yote ya mwovu shetani yaani tukibomoa huo ufalme wa giza, tunaona ya kwamba kila mmoja anakuwa huru, anatambua ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu na kazi yake Mungu itasonga mbele.
Aidha, mbunge wa Tongaren John Marumba Chikati ameitaka mahakama kumwachilia bila dhamana yoyote kwa vile Yesu wa Tongaren hana makosa yeyote.
Awe mfano ya Pontius Pilato, aachilie Yesu wa Tongaren. Yesu hana kosa hata kidogo, na yeye asinyanyaswe. Mimi nakaa na yeye, ninaishi na yeye, ni mtu maskini kabisa.
Huku Yesu akisubiri kufahamu iwapo mahakama itamwachilia sawia na alivyonawa mkono Pilato katika Biblia, wafuasi wake wanasubiri kwa hamu mafunzo ya kiongozi wao. Sami Adika, Look Up TV.